بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-tahara as-salah wal-janaiz لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuliishia kuelezea alfaslu athalith, kitengo cha tatu ambacho kinafungamana na aljanaiz. Janaiz, jana tukazungumzia ahkam taghsil almayit, hukumu ambazo zimefungamana na kumuosha maiti. Tukasema lazima mtu awe na ikhlas, awe mwaminifu, amhurumie yule aliyekufa pale. Leo tunaingia kaifia taksili, namna ya kumuogesha yule maiti. Maiti atakana aogeshwe na nini? Aoshwe vipi? Naam. Yaqul rahimahullah, kaifiyatu taghsil almayit, namna ya kumuosha maiti. Walwajibu fi taghsil almayiti, na jambo la lazima katika kumuosha maiti, an yaghsila jamia jasadi, aoshe mwili wake wote, bilmai, kwa maji, hatta, mpaka yanqa, wal afdalu an ya'mal ma yali, mpaka atakasiki, mpaka awe amesafishika, na bora ni kwa haya yanayofuatia. Sana takania yule maiti akioshwa aoshwe kisawasawa mpaka atasikiziki, sio ameoshwa alafu bado ana uchafu. Para mtu basi wanambeba mara kidogo, mara wana kinyesi kimeanguka, wana mambo kama hayo sasa. Mara afanye hivi, mara wana kama tumbo latoa kitu. Hii itakuwa hairuhusiwi. Kuna wengine ambao yaweza yakatokea mambo yao au kina nani maarufu. Sasa ikiwa mtu amekufa kwa ajali, ama mtu labda amekatika katika, ushaona ile damu kuizuia ni ngumu sana, ndani ile ni ngumu sana. Sasa inabidi ataoshwa, hata kama ile damu nyingine itabidi kuipamba zile athari zake inaweza kutokea sana, lakini kwa watu wa kawaida jambo kama hilo. Awalan, mosi, yadau almayit ala shay alladhi yuridu an yughsilahu alayhi munhadiran nahwa rijlaihi, atawekwa yule maiti juu ya kile kitu ambacho anacho oshewa nacho hali ya kuwa amelazwa, yani atalazwa maarufu ile, ataangalia sehemu ya juu sana sana, ndio hivyo, aangalia sehemu ya juu. Thania, yulafu khirqa ala aurati almayit min as-surrati ila ar-rukba kabla an yakhla thiyaba lialla tura auratu baada al-khal'i. Baada ya hapo, maana yule maiti atatatiwa na kufinikwa katika ile sehemu ya uchi wake na kitambaa kuanzia kitovuni mpaka katika magoti. Huyu kwa mwanamume kuanzia kitovuni mpaka katika nini magoti.
Na sana sana kule mamlaka Saudia na nchi nyinginezo za Kiarabu za Kiislamu, utaona maiti akiwa yuaoshwa. Hata mkiangalia katika ma YouTube utaona vipi, utaona afinikwa katika kitovu mpaka katika magoti, mshaona kifua kiko wazi, yuonekana sura yake, miguu yaonekaniwa. Huku kwetu watu waogopa mambo hayo. Kwetu tutafunika kila kitu, unajua alafu atufanye ambao ni hapa hapa katika hichi kitovu na magoti. Hii ndio aura ya mwanamume. Saizi nyingine zote zinakuwa wazi. Tuweza watu wajua kucheza kibe tu. Taka moyo jamaa kwambia ukifanya hivyo bana inawezekana akafungua macho cha atudanganyana. Hata kuna siku moja, Allahu alam, hii kisa kilitokea. Kuna mzee wetu alifariki, babu wetu kutoka Lamu, Rasili kule Wakambo. Sasa akaja ndugu yake ambaye ni hasimu wake kwa kiteta. Sasa wanavyosema yeye, anavyosema yeye mwenyewe, alikuwa anateta naye. Sasa alipoingia ndani anasema akamwona, akafungua macho akamwangalia, alafu akayafungua. Basi alitoka na homa hapo, alishindwa hata kutembea. Allahu alam. Sasa haya mambo ni khurafati hizi vitu, lakini hivi ndio ilivyo. Sasa hili jambo ukiliona usishangae, na jambo kama hili ndio lampatia mtu sana kuwa na yaqini na kuwa mauti yapo na kuathirika sana. Thalithan, jambo la tatu, yakhla thiyab almayit birifqin, atavua nguo ya maiti kwa rifq, kwa upole, nguo zavuliwa. Ndio kaona kule mamlaka hawavui wao saa nyingine wanazikata, wanatumia makasi. Kwa mfano kama amekufa na kanzu, basi ile kanzu yakatwa tu, unaona? Kama mtataka nyinyi Kenya mtaka kushona, lakini yakatwa tu, yakatwa pa sehemu maalum tu, alafu atolewa kwa haraka. Kama mtu akufanya jinsi ya la katwa ni haina haja ile avuliwe ile rifq, kwa sababu ile kumvua hali ya kuwa mtu mwenyewe ni kama dhiki ile. Rabian, ya nne, yulafu alghasil ala yadihi alkhirqa, yule mwoshaji katika mkono wake atatatia khirqa. Zamani ilikuwa kitambaa, leo sasa inaingia gloves. Gloves hizi za plastiki zile unavaa sahi. Zamani ilikuwa hakuna, ilikuwa mtu atengeneza kitambaa basi aika hivi. Ilikuwa kuna mambo ya corona, ilikuwa kuna mambo ya magonjwa zamani, lakini sasa hii anavaa ile gloves zile, anazivaa mbili. Anaanza asema fayaghsilu aurata almayit, ataosha ile tupu ya maiti min ghairi kashfin, pasi na kuika wazi, hata yunqiha, mpaka itakate. Thumma yulqi alkhirqa, kisha kile kitambaa atakitoa akitupe, si kile kile atakitumia katika kumogeshea. Nadhani eleka. Lakini sasa hapa tumesema kwanza akilazwa anajaribiwa, yani kuwekwa ile maiti katika ile sehemu, alafu anakama kuketishwa, yani kama tumbo lake kuja katika nini, katika riji, lakini haiji katika miguu, yani unhani, yani kama ile kuinamishwa kidogo, ile kukamuliwa hivi, wala hakamuli sana, si kama mtu anamfanya hivi, kidogo tu. Na si kila maiti anakamuliwa, kuna maiti wengine hawakamuliwi. Labda mtu ameishi miaka labda miezi kadhaa, miezi mingi na hali kitu, ile ni tofauti. Lakini kuna yule mtu ambaye alikufa ghafla, kama sisi mathalan tuna vitu vingi humu ndani, sasa lazima fa kidogo kidogo tu, si ati tusifanye hivyo. Kuna wengine wanamwadhibu ile maiti, kisha baada ya pale wanamtambisha yule maiti. Lakini kumtambisha yule maiti hairuhusi kufungua kuangalia uchi wake. La, usifanye jambo kama hilo. Khamisan, yubal khirqa bima'in fayunaddaf biha al-asnan al-mayyit, ata kitambara chengine kitatiwa maji, kitakuwa na bala ya maji, kisha Ataekewa katika meno yake mayit, kama vile kupigwa kupishishwa mswaki, yani kusafishwa. Wa manakhirihi, na zile sehemu za puani kule. Sadisan, sita, yughsal wajh, utaoshwa uso, yani wajh almayit, wa yadayhi, yani yaghsil wajh almayit, ataosha uso wa maiti yule, wa yadayhi, na mikono yake, ila almirfaqaini, mpaka katika mirfaqaini, mpaka katika visukusuku. Wa ra'sihi wa rijlaihi, na vile vile kichwa chake na miguu yake, ila alka'baini, mpaka katika kongo mbili. Yabda bilyadi al-yumna, ataanza kwa mkono wa kulia, kabla al-yusra, kabla wa kushoto. Wa birijli al-yumna, na mguu wa kulia, kabla al-yusra, kabla wa kushoto. Bimaana mtu akianza kutawadha kwa kutumia mkono wa kushoto na akitawadha kwa kutumia mguu wa kushoto, yani udhu wake hutaambiwa ni batil, lakini itakuwa kwa ameacha aula. Aula zaidi kwanza nini? Kutawadha kwa kulia. Sasa atatawadhishwa. Lakini kuna baadhi ya ahli ilmi wanasema kuwa maiti hatafanyiwa almadmadha wal istinshaq, kwa sababu aslan madmadha wal istinshaq ni maji kuingiza katika mdomo. Sasa yale kuyatoa itakuwa ni mtihani. Baadhi ya ahli ilmi. Sabian, ya saba, ndio hapa Sheikh akasema hapa, la yadkhul alma fi fami almayit, asiingize maji katika mdomo wa yule maiti, wala anfihi, wala katika pua yake, iktifaan bitandhifihima bilkhirqa, asema kwa kutosheleza baada ya kumsafisha kwa ile khirqa, ile kumuingiza mdomo, ile kile kitambaa kuwa na maji, alafu akasafisha meno yake na mengine akachukua maji akaingiza puani, yatosheleza ile. Sasa asiingize maji, kwa sababu akiingiza yale maji yaweza yakatoka. Sabian, yaghsil jasdahu, ataosha ule mwili wake, kullahu, wote, thalathan, mara tatu, au khamsan, mara tano, au sab'an, mara saba, au akthar min dhalik, au zaidi ya hapo, hasaba hajati aljism ila tanzif wa tanqih, kwa kulingamana na ule mwili wake namna unavyosafishwa na uwekwe sawa. Yabda biljanib alayman min aljism qabla alaysar, ataanza upande wa kulia wa mwili kabla upande wa kushoto. Na ikiwa atatakata, mathalan mtu ameoshwa hapa ametaja nini? Kwa sababu sunna mtu anaoshwa kwa witri 3, 5, 7, 9, 11. Sasa kuna mwenga ni 11, 13 inaingia huko 15. Heleka sio? Wacheka. Sasa mathalan mtu akitakata mara 6, tuseme josho la 6 ametakata, litaongezwa la 7. Lazima liishie na nini? Na witri. Sasa mtu asijifanyie juaji akaenda kawa ajifanya fundi sana, yeye akaishia na nini? Anaishia na even number. Lazima odd number must. Hiyo lazima, wajib ni pale pale, ishie kwa hapo, ndio sunna. Sasa ukifanya hivyo itakuwa umemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi nyingi inayopokelewa ni hadithi ile ya binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekufa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuosha yeye. Na hapo tunapata dalili kuwa mtoto wako kisichana kifariki, baba huwezi kumuosha. Akawa yuko nje, huku Ummu Atiya radhiallahu ta'ala anha yuko karibu na Mtume, alafu wakimaliza Mtume anamwambia fanyeni hivi, wewe fanyeni hivi. Tasian, ya tisa, al-afdalu, iliyo bora, an yakhlita al-ma alladhi yaghsiluhu bihi bisidrin, asema iliyo bora achanganye yale maji ambayo anayoshia nayo kwa kutumia mkunazi, yale majani ya mkunazi yale, Zamani yale mpaka sasa majani ya mkunazi yanatoa sabuni. Sasa zamani ilikuwa kutumia hivyo. Li'annahu ablaghu fil inqah. Asema hii ni katika al-inqah, yani hii inafikia upeo zaidi katika kusafisha. Lakini hakuna ubaya kutumia geisha, kutumia duru, ito duru ile. Protest nini hizi zote hizi, Life Boys hizi zile, Omo, Sunlight, hizi sabuni zilikuja sasa, Usafi, Ariel, hizi zote hizi. Hizi pia sabuni pia mtu aweza akatumia. Fayadhribu alma almakhlut bisidri biyadihi hatta tadhhar ghawratu fayaghsilu birraghu ra'sahu wa lihyatihi wa bilbaqi baqiyati aljism. Sahi aelezea ile namna yale sasa ni yale majani yanavyo pondwa pondwa yale yatoa ili jambo. Mshafanya experiment mshafanya mshafanya ile jambo jaribuni, mshafanya ha? Si kunazi, kunazi tuko nazo hapo ha? Fine. Jaribuni. Sio mfanya mambo yale potassium permanganate zile bana. Saa ile kichwa na lihya hizi zitakana zipate nini? Sabuni zile zioshwe, na vile vile mwili wake wote ule ulibakia. Sasa hii watu wameacha ile kwa sababu nini? Watu la basi hapana ubaya, hizi sabuni za sasa zinaingia. Kwa sababu zile zina process ndefu ili kufanywa hivi, lakini hizi sasa alhamdulillah chap chap. Ashiran, al-afdal an yakhlita bil ghaslat al-akhira kafura wa huwa naw'un ma'ruf min at-tibi. Bora zaidi achanganye katika lile josho la mwisho kafur, na hii ni sampuli fulani ya manukato. Kafur ndio ile wajalu kafura, inafanywa kafur ndiyo ya mwisho. Naam. Hadi ashar, idha kana lilmayit sha'r fa innahu yusarrah, atakapokuwa yule maiti ni mwenye kuwa na nyele, basi zile nyele zinafanya nini? Zinachanwa. Nyele gani zinachanwa? Mwanamume mwanamke? Mwanamume akifa nywele zake zinachanwa. Mwanamume akifa nywele zake zinachanwa ama zinachana vile vile? Tunauliza, hamjaosha maiti? Naam, Shafi, tupe faida bana. Naam. Hamjaingia katika ile maidani ile mkaona. Ndio Mustafa ushaona. Ndio nyinyi muogopa maiti. Mwanamke za chano. Je, zafaa kupunguzwa? Maana hapa asema wala yunqas shay minhu, wala ipunguzi chochote. Bimaana mtu aliyekufa na Madrid unasema lese leo ankufa na rasta. Zitanyolewa ama zinyolewe? Wengi wananyoa. Tumpeleke mbele ya Allah hivi bana. Inawezekana. Sasa atafuliwa vipi siku ya kiyama? Atafuliwa na upara. Vile alivyokufa atafuliwa vile vile. Yeye nataka nieleweke. Hata ukafanya nini?
Hata kama ukamnyoa, hata mpiga chinja, hata ukamnyoa sawa sawa, wewe ufanya kazi ya bure tu. Allah Allah, tukaangalia hapa, maana sema kuwa anachana hii bimaana ndani ameleta dhamiri kwa wanamume, lakini tutakujiangalia inshallah. Athani ashar, idha kana almayitu imraa, asema itakapokuwa aliyekufa ni mwanamke, naqadha sha'raha in kana majdula fa idha ghusila nuqiya. Asema huyu mwanamke ikiwa amekufa na alikuwa na nywele nyingi, basi ile nywele mwanzo zitafumuliwa. Nywele zake zitafumuliwa, zitafunguliwa. Kama alikuwa amesongwa atafumuliwa kabisa, alafu baadaye ataoshwa. Baada ya kuosha atasafishwa, alafu atawekwa thalath jadail, yani atawekwa mikili mitatu, yani fungu la kwanza kulia, kushoto na kuna moja liko nyuma, alafu itarushwa nyuma. Waja'alna khalfa dhahriha, na itawekwa nyuma yake. Yani zile nywele zitagawanywa mara tatu, kulia, kushoto na hii ya nyuma, alafu zitawekwa kwa nyuma hivi. Haya mtapata katika ahkamu janaiz. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala ameelezea ni kiuzuri. Athalith ashar, idha kanat بعض أعضاء الميت منفصلة فإنها تغسل وتضم إليه. Itakapokuwa baadhi ya viungo vya yule maiti munfasila, viko kuna muttasil na munfasil, kuna dhamir muttasil na kuna dhamir munfasil. Inajulikana kama ana nini, ana, nahnu, zajulikana wazi. Kuna dhamir munfasil, dhamir ambazo zilitengana, na kuna dhamir ambazo ziliungana. Sasa hapa asema ikiwa kile kiungo cha maiti ni munfasil, basi kitaoshwa, alafu kitafanya nini? Kitakusanywa. Kama mfano wake vipi? Tutoe mfano mathalan, mtu amfariki mguu nkatika, labda miguu miwili, gui goti lintoka linkatika, tuseme pata ajali tuseme, akapatikana wazi ankatika vipande vipande, lakini mtu yuko mathalan katika huku, lakini hii iko na hii. Sasa kuna side mbili, huku iko ne. Sasa zitaoshwa, alafu baadaye zitafanya nini? Zitakusanywa pale. Nadhani eleka sio. Ha, labda masala jamaa maiti kishukulia kimpatikana wa kichwa peke yake au mpatikana wa mguu, basi mguu tu kuanzia goti mpaka hapa. Je, hukumu yake nini? Huu mguu mtaufanya vipi? Hii ni kama bahthi mtaifanya, mtapitia pitia huko, maana haya masala ni masala hasas, ni masala mazito. Sio ati wewe utasikia ustadhi bana, tumefiliwa bana, sasa njoo tuoshe maiti yetu. Saa nyingine uwezo unakafika mambo hayo ukayakuta, labda ukapata mtu mathalan anchomwa imbakele, wanasema ashes sijui majivu yale, ndio hapa ndio ilipochomwa, haya ndio majivu yake haya. Utafanya nini? Utatia na maji ya majivu uyakoroge? Au mathalan umpata maiti mathalan amekufa labda amegongwa na gari, amekuwa kama uji. Sasa iletwa kama uji Sasa nkufa vipi hukumu? Atamosha. Au labda mtu kateketea. Ni masala haya inshallah nita kuna zile baada hii kuna ile risala Ibn Uthaymeen maswali 70, huenda labda akayazungumzia kwa urefu. Rabi ashar asema idha kana almayyit mutafasikha bihuruqin au ghayriha wala yumkin taghsilu fa innahu Yuyayyam au yutayammam, yuyammam inda kathiri min ahli alilmi, fayadribu almuyammim biyadihi al-ard wa yamsahu bihima wajhi almayyit wa kaffayhi. Ikiwa maiti imepatikaniwa imeteketea, ndio haya masala tunazungumza, patikana maiti imeteketea kabisa, au ghairiha, au isiyokuwa haya, labda katika hali mbaya, asema huu na ikawa haiwezekani kumosha, labda mtu ankufa siku 5 siku 6, watu wakija kupata habari mtu yuanuka, mtafanya nini? Mtaweza kumosha? Kama ilikuja tokea Masjid Mula hapa mtaa hapa, kuna mzee alikuwa sana na mke wake, basi yule mke akaenda zao, yule mke akachukua watoto kaenda zake. Basi siku ile yule mzee alifariki. Sasa aliketi takriban muda kipande hivi mpaka watu kuja kupata habari harufu, na majua harufu ya maiti ni mbaya zaidi hata kushinda ya kuku ile wala ya paka. Sasa hukumu kama hii ikiwa haiwezekani, haya sasa atafanya utamfanya vipi tayamam na mtu kama yuko vile sasa? Sasa hapa Sheikh asema ikiwa mtu ameteketea au akatokea jambo lingine ambalo amekufa katika kifo ambacho yani cha kinyama kwa ufupi, na ikawa haiwezekani kumuosha, basi huyu atafanywa tayammum kwa wengi katika ahli ilm. Atapiga yule mwenye kufanya tayammum katika ardhi, si yule aliyekufa, yule haezi, ni huyu ambaye mwenye kumosha. Sasa atapiga katika ardhi, alafu atampangusa uso wa maiti kwa vitanga vyake, yani hivi, alafu baadaye atakuja katika mikono yake. Sasa masala nikija mikono hakuna, haya sasa ona hapo masala, elimu ni bahari. Sasa lazima watu wapige mbizi sasa utafute masala haya. Hapa ni mwisho wa hii ya kefia tafsil mayit. Naam, tuendelee kidogo. Kefia tu takfini almayit, namna ya kumkafini maiti. Ndio kuna shekhe mwingine asema utampata mtu asimama mbele za watu, la maiti akafiniwa hivi hivi, mtu azungumza haya katika uwanja, akipewa shika sanda hii, jamaa tafuta mlango wa nyuma akimbie. Saa kumkafini maiti, maiti akafiniwa vipi? Asema alwajibu fi takfini almayit, asema namna ya kumkafini maiti khirqa tughatti jami' badani, lakin alafdala kama yali. Asema jambo la lazima la kumkafini maiti ni mtu atafute tu nguo, hata kama nguo moja, patikane nguo moja ishamfinika yule maiti, hiyo ishamkafini. Nguo moja ile ishamfini, hii ndio jambo la wajibu. Lakini bora zaidi ni haya yanayofuata. Ndani ile inaweza kufika wakati ikawa mathalan watafuta nguo hupati, kama katika wale baadhi ya masahaba Mus'ab bin Umair alipokufa katika vile vita ilikosekana sanda, ikawa ile sana ni ndogo, ikiwekwa upande wa kichwa miguu iko wazi, ikiwekwa upande wa miguu huko kuko wazi. Sasa ikawa ikawekwa upande wa kichwa, sehemu za miguu kuna magotini, huko kuchukuliwa nini majani, ikawa yenye kufunikwa. Sasa lakini jambo la wajibu ni shuka moja tu, birishiti linatosha tu, mpaka funika funiko basi tosha. Lakini nasema bora zaidi ni haya yanayofuatia. Awalan sema yakunu takfin fi thalath hirak bidhin, yani inakuwa kumkafini katika nguo tatu nyeupe, na hii ndio afdal. Bimaana akikafiniwa na nguo kama hii yangu, kama ya Abul Hasan, kama Ustadh Bakar, ama Abdul Salam, ama Abdul Malik, unaona rangi ziko tofauti tofauti hapa, yafaa rangi yoyote yafaa, lakini aula zaidi ni rangi nini? Nyeupe. Yudau ba'daha fawqa ba'd, inawekwa baadhi yake fawqa ba'd. Thumma yudau almayit alaiha, kisha inawekwa maiti. Yani zile kafan inakuwa ya kwanza, alafu inakuwa pili, ya pili, alafu ya tatu. Zinakuwa ngapi? Siku zimeshikana hivi kama vile orbit. So fungulia orbit usiangalie zimeshikana. Zinawekwa. Tuko pamoja sio hapo? Alafu asema Yudau almayit alaiha, maiti anaekwa wapi maiti? Iza zinafunguliwa, nadhani eka inafanya nini? Inafunguliwa wapi? Katikati yake. Yeye anaekwa wapi? Katikati. Tuko pamoja sijui? Kumweka maiti si ngumu, lakini ile sanda ile kuitengeneza ile watu ndio wanaona watu wakimbia. Asema baada ya hapo, thumma yuraddu taraf al-ulya min janibi al-mayyit al-ayman ala sadrihi, kisha itarudishwa ile ncha ya juu kwa upande wa maiti katika sehemu ya kulia, inaletwa mpaka katika nini, kifua chake. Tu moja. Ha? Kisha itarudishwa taraf, ile ncha ya ulia ya juu ni ipi hiyo? Ha? Min janibi almayyit, kwa upande wa maiti al-ayman ala sadrihi, itakuja katika kifua chake. Ile ya kulia si hapa, kuna si ya ulia, tutazungumza ulia, ulia iko juu, kuna sufla. Sasa upande gani wa kulia italetwa kwa nini? Sehemu ya kifuani. Thumma tarafahu min janibi al-aysar, kisha ile ncha kwa upande wa kushoto italetwa upande wa huku. Thumma yuf'al bilifaf athaniya thumma thalitha kadhalik. Hapa naona imeelezea mpaka muone mtajua. Kisha inaletwa ile ya pili, ya tatu na mfano hivyo. Thumma yurad الطرف اللفائف من عند رأسه ورجليه ويعقدها, kisha zitarudishwa zile nguo upande wa kichwa chake na miguu yake, alafu zitafanya nini? Zitatatiwa zile. Labda katika taarifa nyingine labda utaitafuta kwa uzuri zaidi, lakini nguo zinakuwa tatu, ndio vile alivyosema Sheikh Albani. Thania, ya pili, tabakhur al-akhfan bil bakhur. Kafan itatiwa bakhur. Bakhur ni kama nini? Wanasema ni udi, ama kufukiza. Wa yudharu bainaha shay min al-hanut, wal hanut akhlat min at-tib yasna'u lilmauta. Kisha itachanganywa pale na hanuti ile kama mafuta hivi. Yaj'al min alhanut ala wajhi almayit, asema baada ya hapo ile manukato itawekwa katika uso wa maiti, wa maghabinihi, na sehemu zile zilizojificha. Maghabinihi yani zinaingia labda makwapa, itatiwa. Wa mawadhi sujudihi, na sehemu zile za kusujudu. Za kusujudu pia nini zitatoa nini? Manukato. Rabia, yudha shay asema itawekwa shay min at-tib, yani katika ile tib au alhanut fi qutni, katika ile cotton, fawqa ainihi, juu ya macho yake, wa shafataihi, na zitwaje hizo tai zake, chaya zake, min khareihi, naingia katika sehemu za pua. Khamisan, tano, yudha shay, itawekwa yani ile shay katika ile manukato, Yani alhanut fi qutnin baina, katika ile qutn baina iliyatihi au iliyataihi, wa yushad bi khirqa, itawekwa katika zile ilia zake mbili na itatatiwa kwa khirka, kwa kitambaa, yani inakuwa nini, makalio. Pia sehemu zake zile zitatiwa tib. Sadisan, tukafanu almar'a fi khams qita, mwanamke anakafiniwa kwa nguo tano. Hii ni kauli ya baadhi ahli ilmi, lakini wengine kama Sheikh Albani katika Ahkam Janaiz asema mwanamke na mwanamume ni tatu. Kuna kauli ya baadhi ahli ilmi wanasema kuwa ni tano, na ndio yatumika sana kwetu huku. Huku sana kwetu yatumika hata ukiuliza kina mama, mwanamke ngapi? Ambia tano. Izar, mwanzo ni izar. Izar kikoi, nguo ya ndani. Wa khimar, na khimar nguo ya juu. Wa qamis, na qamis. Qamis inaingia kama kwa wao dera, tunasema kanzu. Walifafatei, na nguo mbili. Asema wa in kufinat kama yukfanu rajul fala haraja fi dhalik. Sheikh asema lakini huyu mwanamke akikifiniwa kama anavyokafiniwa mwanamume hapana ubaya. Bimaana aweza pia akafiniwa ngapi, nguo ngapi? Tatu. Lakini atakana zile nguo zipana. Na alhamdulillah sasa hii nguo ziko pana. Na alhamdulillah kuna baadhi ya Waislamu sehemu moja kwa hapa makaburini hapo, sijui wapi, lakini kuna haduya moja hapa makaburini. Ukienda tukisema kwa mimi bana nafiliwa na mtu wangu, nataka zile siku ile ubao ile, wao kwambia bana tupatie kimo, labda kuna na kamba wanapima tu, alafu anakupatia ile ubao majana bure, hata hutaki pesa. Sasa kuna baadhi ya watu hasa hasa hawa ambao wenye kusimamia maziara wachukua advantage jambo hili, nenda kule tumfiliwa nini kadha kadha. Sasa wale watu kusema kweli, unajua mtu afanye ihsan hataki kuchunguza mambo mengi, labda ataje kama idadi kama watu 10 sisi tundazika kule. Sasa jamaa atoa mbao zile, kumbe jamaa nayo yenda zika kule, zile mbao yenda ziuza, ndio biashara yake. Kwambia mbao 500 bana. Sasa huko ampewa majana, huko baadaye afanya nini? Yuwazza majanan wala yubaa. Shekwa hivyo, yatolewa bure wala haiuzi, yeye ndauza for sale kule, not for sale huko. Sabian ya mwisho wasema tuhal uqadul kafan inda wad'i almayit fi qabrihi. Hapa tumeona kuwa baada ya yule maiti kuwekwa ile sanda ya kwanza, ya pili, ya tatu, akafunikwa. Sasa baadaye sehemu ya kichwa kule kunafungwa, inatatiwa kule, alafu katikati yake katika makalio kama alivyozungumza hapa pia kunatatiwa, na miguuni huko kunatatiwa, na ni ile ile kafan ndio inakatwa kama viji kamba kamba katika ile kafan, maana ni kubwa ile inakatwa. Sasa inafungwa moja hapa sehemu ya kichwa juu yake na katikati yake na huku mwisho. Sasa wakati wa kumuingiza ndani ya kaburi yule maiti, utakapomuingiza pale ndani ya kaburi, hizi kamba tutazifanya nini? Tutazifungua. Tutafungua tu kidogo. Kwa mfano umefunga fundo, lile fundo utalifungua, utaweka sawa sawa, lakini uzitoi kwa kidogo tu hapa basi. Lakini kuna watu wengine wanatoa, nafungua tu ile kama kufunga fundo, nafungua fundo la kwanza alafu unaweka yani loose loose, na pale unaweka loose na pale loose, la basi. Alafu baadaye mnaweka. Allahu musta'an. Nadhani wakati wa asri inshallah tutamalizia sifatu salat ala almayit na kaifia dafn almayit. Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.